Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Taib.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Alfatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Matangazo haya yanakujia kutoka visiwani Zanzibar kupitia Alfatah TV Online. Nikukaribishe kwa dhati, na kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kupitia kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu utapata nafasi ya kuweza kusikiliza tenzi na mashairi mbalimbali ambayo yanatungwa na watunzi kutoka maeneo mbalimbali. Ipo fursa kwako pia, kama unataka kuleta mashairi yako hapa, tafadhali yalete hapa katika ofisi zetu Amani, au yatume kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Na iwapo wewe ni mughani, basi milango iko wazi, tunakukaribisha kuja kushiriki kwenye kipindi hiki, au wewe ni mtaalamu wa tenzi na mashairi, karibu sana kwa ajili ya ufafanuzi na uchambuzi wa mashairi haya ambayo yanasomwa na vijana wetu hapa katika studio zetu za Alfatah TV Online. Nikushukuru sana kwa kutuchagua, na nikuombe tu kama mfanya biashara mwenye shughuli mbalimbali, milango iko wazi kwa ajili ya kudhamini vipindi hapa Alfatah TV Online, na kwa kweli utaona faida. Tunatazamwa na wengi, na Alfatah TV Online ni online TV bora hapa visiwani Zanzibar, ikiwa tumejibebea tunzo kutoka Tume ya Utangazaji hapa visiwani Zanzibar baada ya kutambua uwepo wetu na mchango mkubwa na ubora wa vipindi na wingi wa watazamaji ambao wamekuwa wakituangalia na kutufuatilia. Ukitangaza biashara yako hapa, utakuja kutuambia na utakuja kuona tofauti kubwa kwenye shughuli zako za kikazi. Ndani ya studio tunaye Suleiman Mohamed Saidi, yeye anatokea kule Hindi Mchanga Mdogo kisiwani Pemba, lakini unaweza kumuita Suleiman Kes. Ni mshairi ambaye anakuja kwa kasi katika visiwa vya Pemba, na moja ya sifa yake yeye hashiki karatasi yani, na anasoma kwa kuyatunga hapo hapo alipokaa. Kama unavyomuona, hana wasiwasi, hana karatasi, anatabasamu mashallahu. Na hii ndiyo raha ya Uislamu, tabasumuka inda wajhi akhika sadaka. Suleiman ni mtu ambaye anapenda kutabasamu sana, ni mcheshi sana, na haya ndio maisha ambayo tunaoishi. Bila kutaniana basi mambo hayaendi. Vipi hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah.
Asante Suleiman, karibu sana.
Asante.
Karibu sana na dokezo ambalo umenipa, kwa sababu vitu viko kichwani.
Naam.
Ajabu yako ndio hiyo. Lakini tuliseme tu kwa mtazamaji ambaye unamhitaji Suleiman, Suleiman anapatikana. Maana kila anapopita na wewe watu wanakujua mashallah. Kisha unaonyesha kwa nini ile video ile kwenye masufuria ya pilau imetrendi sana.
Kwa sababu wengi wanapenda sana shughuli zangu.
Wanapenda kula.
Yawezekana.
Mlo ule baba. Ya salam. Ile video imetrendi sana. Kila anapopita tumemwona na masufuria ya pilau pale. Asante. Kwa anayemhitaji Suleiman anapatikana kupitia 0776 58 22 34. Mpigie, na kama ninavyosema kila siku vijana wetu tuwaunge mkono, wote wapo kisiwani Pemba, lakini popote utapohitajia, muhimu wawezeshe, basi wataweza kufika. Umendokeza hapo awali tutazungumzia talaka.
Naam.
Talaka, na sehemu ya pili na ya mwisho tutakwenda kuzungumzia simu.
Tuanze na talaka. Kuna nini? Umegundua nini? Unataka kutuambia nini? Karibu sana.
Naanza langu shairi kutaka kuelezea kusudi kwa jambo hili ambalo limeenea. Ndoa tunazikatili, talaka zimezidia. Ongezeko la talaka lasababishwa na nini? Kwanza tuko furahani siku ya kufunga ndoa, shangwe tele uwanjani, kaka fulani yaoa.
Tayibu.
Haifiki miaka thani ndoa hiyo ishakuwa. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Wanawake wasumbuka wanapokuwa janeni. Hilo tuseme hakika jama, tutafakarini. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Ama tuseme elimu ya ndoa hatuisomi, ndoa tukaifahamu Mungu amesema nini. Twayabeba majukumu kupita mitandaoni. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Au tuseme uwazi uliopo duniani, sababu iwe mavazi kila siku ni fasheni. Ama hatuna makazi waume, hebu semani. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Shairi la hewani kusudi kutaka sema, wa malenga nijibu nini litambue mapema. Husababishwa na nini talaka tunoziona? Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Au kisani huduma nyumbani hazitimii, anagoma wako mwana la mtu halisiki. Ama kashapata bwana kwako yeye hakujui. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Ama tuseme ushoga uliopo mitaani, wakachumbari na mboga unaokuja nyumbani. Wamalenga mungekuja mukanijibu jamani. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Ama imekuwa chumo wanawake niwaambie, mwataka muwe kikomo vitu mujinyakulie. Hebu nipeni masomo na mimi hapo nijue. Ongezeko la talaka husababishwa na nini? Hapo naweka komeo kituo nafika chini, maneno na vibogoyo jibule nileteni. Nasema maneno hayo nalisubiri hewani. Ongezeko la talaka husababishwa na nini?
Asante, asante, asante. Tunakushukuru sana. Ongezeko la talaka linasababishwa na nini?
Naam.
Kwa hiyo umeacha unasubiria majibu.
Naam, nasubiri jibu, lazima lijibiwe.
Utaweza kuyabeba?
Yeah.
Maana naamini watunzi watajibu na utapokea majibu kwa makontena.
Naam.
Asante sana. Tupate ujumbe kutoka studio, na baada ya ujumbe mtazamaji, tutarudi kuja kutamatisha na shairi la simu kutoka kwake Suleiman Kesi kutokea kule kisiwani Pemba. Hii ni Alfatah TV Online.
Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu. Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV pekee. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine, tukiwa tunaelekea ukingoni na hii sasa ni tamati. Tunakwenda kupata shairi kutoka kwa Suleiman Kesi akizungumzia simu. Simu ina nini? Karibu sana.
Simu inanishangaza nilo nayo mfukoni, haitoi mwangaza na majina siyaoni. Simu hii ina kiza hata ukawa mjini. Simu hii ajabu, nambieni simu gani? Simu hii si ya Kenya, Tanzania na Omani. Simu hii simu pana, haingii mfukoni.
Ya salam.
Simu hii simu jamaa, hii jamaa simu gani? Simu hii ajabu, nifanye kitu gani? Simu yanipa mashaka ninapokuwa nyumbani, inapotaka tumika chaji haikai ndani. Simu hii kwa hakika nitupe mji gani? Simu yanipa mashaka haitoi mwanga ndani. Simu nepewa zawadi toka enzi za mababu, kuitupa sina budi, naona yaniadhibu. Sasa sifanyi kusudi, simu ishanipa tabu. Simu hii simu gani? Malenga nisaidie. Simu yanipa mawazo kila siku mashakani, sijakitafuta chanzo, sijui sababu ni nini. Simu yanipa uozo hususa mwangu kichwani. Simu hii simu gani? Leo yanipa mashaka. Simu hii kwa hakika machoni inavutia, jibi zimeshawekwa na chaji kuangalia, ila yanipa mashaka mwangaza unapotea. Simu hii simu gani? Mbona yanipa mashaka. Simu neipenda kweli, mwanzo nilipoletewa, yefika miezi miwili anza nigeukia.
Tayib.
Simu hii afadhali jani kwenda igea. Simu hii simu gani? Mbona yanipa mashaka. Simu hii kwa hakika sijui niseme nini, mwilini nishadhofika kisa simu ya nyumbani. Ni bora ningeitupa hatumie vibandani. Simu yanipa mashaka, simu niliyoipata. Simu naweka komeo, sisemi sitaki tena, bora nizake kimeo, japo mna raha kina. Nitasaka kitoweo na ugali wa mchana. Simu yanipa mashaka, nasema hapa kijana.
Suleiman.
Simu yanipa mashaka, nasema hapo kijana.
Na lakini hayo mashaka, umeangalia simu vizuri, sio wewe mwenye mashaka Suleiman.
Simu ishatumisha, angalia labda. Ishaangaliwa simu hiyo.
Inakuwaje mababu anakuletea simu mbovu?
Sijui labda enzi walizotumia wao, wakataka sisi tutumie simu zile zile.
Kisha unasema simu yenyewe haina mwangaza. Mwangaza gani huu tena? Wala haisomi majina. Ya salam. Haisomi majina simu.
Hata line ukaweka haisomi.
Umedumu nayo kwa muda gani?
Simu ipo karibu miaka mitatu minne.
Du, pole. Yaani una simu haisomi hata majina, haina mwangaza. Usiku unaitumiaje hiyo simu?
Naam.
Uzoefu.
Na raha ya simu.
Uzoefu.
Na raha ya simu itumike usiku. Unajua
Kuna msemo unasema mpofuko wa ukongweni njia haimgelezei.
Naam.
Kwa hiyo ushazoea unatumia vile vile.
Na pole sana Suleiman.
Asante.
Mtazamaji wa AlFatah TV Online, raha juu ya raha. Na kwa kweli ndugu zetu hao wanapeleka ujumbe kwenye jamii ambao tunahitaji kuzingatia na kuweza kuunga mkono. Ni mtaalamu huyo chipukizi ama bingwa ambaye anakuja kwenye kisiwa cha Pemba. Staili yake ni hiyo, amejipambanua hivyo, yani vichwa na vichunga hapo hapo, na alhamdulillah tunafaidika. Anaitwa Suleiman Kesi kutokea kule kisiwani Pemba. Kwenye safu hii hatuna la ziada. Tukushukuru sana mtazamaji kwa kutuchagua na kuendelea kuwa familia ya AlFatah TV Online. Hivyo ni kuombe usiache kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa. Utaweza kufaidika na mengi, na kama huja subscribe channel yetu fanya hivyo ili uyapate mengi ambayo yanatoka hapa kwenye kituo chako bora cha matangazo cha AlFatah TV Online. Kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.